Bismillahi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Waislamu wa Kenya tumebahatika kuwa katiba yetu ya nchi imeturuhusu alal aqali kutabikisha sheria ya Kiislamu katika masala ya kurithi. Katiba ya Kenya katika chapter 10, chapter ya 10, article 170 ya 170 imeestablish, imethubutisha koti ya kadhi, mahakama ya kadhi, na ikaipa nguvu jurisdiction ya kuweza kusikiliza na kuhukumu katika kadhia ya mambo ya kurithiana kwa Waislamu wa Kenya. Kwa ajili hiyo, mahakama ya kadhi ndio ikawa mahakama ambayo kwamba ina nguvu ya kuweza kugawanya mali za aliyefariki ambayo kwamba ni Muislamu na ni Mkenya. Ingawa aghlabia ya watu hawafahamu, lakini ni makosa ya kisheria kwa watu kutukua sheria hii mikononi mwao, wakaitabikisha elimu hii kwa nguvu zao na kwa maoni yao, wakagawanyana mali za aliyefariki. Na makosa haya yanaweza kumpelekea yule aliyefanya au wale waliofanya kuweza kuadhibiwa kisheria kwa imma kifungo au kwa kutozwa faini au kwa yote mawili kama ilivyo katika sheria ya Laws of Succession Act. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa Waislamu wa Kenya kuweza kuifahamu sheria hii na kuweza kufuata mkondo wa sheria kama zilivyowekwa na katiba yetu na sheria za nchi yetu ya Kenya. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.